Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kufikia hatua ya mwisho kwenye kikao hiki cha baraza la madiwani robo ya 4. Lakini pia nitoe shukrani nyingi na pongezi kwa mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye sisi kama Wanaileje ameendelea kutuletea fedha nyingi sana ambazo tunazitekeleza katika maendeleo kwenye nyanja mbalimbali. Kuna fedha zinaletwa kwa ajili ya afya, kuna fedha zinaletwa kwa ajili ya elimu, lakini kuna fedha zinaletwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo Mheshimiwa Dasa akasema hapo mpaka sasa tumeletewa tena milioni 200 ambazo zinakwenda kutekeleza ujenzi wa vyumba vya madarasa na vyoo. Lakini pia niseme tuna milango kama mikuu mitatu ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka kama maeneo ya kuweza kutuletea fedha. Tuna eneo moja linaitwa Boost, kusaidia kusukuma pale ambapo vyumba havipo vipatikane vijengwe. Lakini tuna eneo lingine tuna eneo la Pifwala ambalo na lenyewe pia tunaletewa fedha nyingi tu, tumeletewa tumejenga. Lakini kuna eneo lingine wanasema ukarabati, nalo pia kuna fedha tunaambiwa ziko njiani zinakuja, na tumeahidiwa kutekeleza miradi miwili, yani shule mbili kongwe ambazo zimejengwa miaka ya nyuma, sasa hivi zinatakiwa zifanyiwe ukarabati mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri ambayo sisi tunatakiwa tumpongeze, lakini pia tumuunge mkono. Kwa kweli mama anastahili. Anastahili. Lakini pia kwenye maeneo mbalimbali ambayo tunapata maagizo, kwa mfano masuala ya vyoo kama walivyozungumza, niwashukuru viongozi wangu, mmetoa nasaha pande zote, mkoa mmesema, ofisi ya mkuu wa wilaya kupitia dasi amesema, chama mmesema, miundombinu ya usafi, kwa mfano ujenzi wa vyoo. Ujenzi wa vyoo ni jambo ambalo vyoo ni usalama wa maisha ya mtu. Na ndio maana Mheshimiwa Nyerere, rais wa awamu ya kwanza, alisema tuna maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Sasa ukizungumza maradhi huwezi ukakwepa miundombinu mizuri ya kuwepo vyoo. Na sisi swala hili umekuwa ni wimbo wa kila siku. Mimi niombe, lakini pia hata ujenzi unaojengwa, mkuu wa wilaya alishatoa ramani ambayo inaelekeza choo kinatakiwa kiweje, upana wake, urefu, kimo. Lakini watu wanajenga vyoo ambavyo mimi hata nikiweka mkono hivi unakuta umemaliza choo. Sasa ni kitu ambacho ni kitu cha ajabu. Waheshimiwa madiwani, mimi niombe hebu katika mikutano yetu tujaribu kuhakikisha tunawaelekeza wale wanaojenga basi wajenge kwa vipimo. Ukipita njia hii, yani choo hata ukipiga na teke kinaweza kikaanguka kijengo kizima. Sasa unajiuliza hivi ni vyoo ama tunafanya nini? Hebu tujaribu kwenda na wakati. Lakini pia hivi vyoo ni kama mradi, mkifanya vizuri kuna fedha nyingi tunapata. Sasa kwa nini kwenye kupata usafi, lakini pia tukifanya vizuri tunaokoa maisha yetu kwa afya, lakini pia tunapewa na fedha kwamba mmefanya vizuri. Kwa mimi naomba hizi hela hebu tusiziache zinaenda mikoa mingine, zinaenda wilaya zingine, wakati na sisi tupo tunaweza tukahamasishana. Na kizuri tulisema tuanzie sisi, kwa sababu pia elimu haingii akilini, wewe mwenyewe hujafanya kwako, alafu unakwenda kumhamasisha mtu. Si inakuwa ni kiini macho, hawezi kutuelewa. Lakini tukianza sisi, alafu tunapotoka kuwaeleza, inakuwa na mshiko. Kwa mimi niwashukuru, lakini pia niseme viongozi wetu kwa nasaha mlizozitoa, sisi tutaendelea kuzitekeleza, lakini niwapongeze pia kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa. Sisi wilaya ya Ileje, mafanikio haya mnayoyaona ambayo tayari sisi ni ndani ya robo ya kwanza, lakini tumeshapita nusu ya mapato. Siri yake ni kufanya kazi kwa pamoja, hatujamegana kuwa makundi makundi. Ukishafikia hatua ya kutokuwa na ushirikiano na ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi Na chama, wataalamu na madiwani tukawa tofauti, mafanikio haya hayawezi kupatikana. Ni sawa na nyumba ambayo kaya ambayo mama na baba wanasigana, maendeleo hayawezi kuwepo. Lakini tukiendeleza umoja wetu, lakini pale panaonekana udhaifu, tusisite kusema, tunatakiwa tukae tuseme hapa tunakwenda isivyo, turudi kwenye mstari, alafu tuendelee, maisha yaendelee, wilaya iendelee, mkoa uendelee, taifa liendelee.